Iko Nini. So on Monday kuna wase walikuwa na share map fulani. Map ilikuwa imeshikanisha Kenya, TZ na Uganda, na zo countries zikiwa pamoja zilikuwa zinaitwa Abdakistan. So unajua Kenya ikiwa pamoja, ikiwa solo inaitwa Adanistan, kwa nakumbuka Kenya ilikuwa gani all about Adani, but saa hizi tumekuwa part of Abductistan because it's all about abductions. And talking of abductions, kuna kitu moja ile nilicheki jana sikuwa na believe, ilikuwa ni a statement ile imefanywa na a sitting CS, and the sitting CS ni Justin Bedan Njoka Muturi, si tunamjua kama JB Muturi. So ilikuwa statement fulani refu kabisa, but kitu ilinibamba ama kitu ilini shock, that is, kulikuwa na hii part moja ile kuna msee alichukua akabaki ame circle in green. Now the part was saying, don't forget this is a sitting CS, this is a CS in the Kenya Kwanza government. Alikuwa ameandika, standing outside the pavilion, I heard the president ask Noordin Haji if he was holding my son. Noordin confirmed that indeed he was holding my son, and the president instructed him to release Leslie immediately. Noordin responded that Leslie would be released within an hour. So vile nilichekio nikasema hii kitu lazima niitafute kwa like reputable media to see if it's actually true. So what happened? Nikabaki nimefika YouTube chap chap, alafu nikasema wacha nicheki. Nikaona hii headline. Hii headline ilikuwa kwa Citizen, kwa Waziri Justin Muturi asema idara ya ujasusi ilihusika katika kutekwa nyara kwa mwanawe. So wacha tusikize vile Citizen waliripoti.
Nilikuwa nimemtumia rais ujumbe kupitia mtandao wa WhatsApp kuhusu kutekwa nyara kwa mwanangu, lakini hakuwa ameuona. Nikaamua kujiwasilisha katika ikulu ya Nairobi kumuuliza kuhusu swala hilo. Nilipofika, rais alikuwa amemaliza mkutano na wabunge. Nilipomuuliza kuhusu ujumbe niliyomwandikia kuhusu kutekwa nyara kwa mwanangu, alisema kuwa simu yake ilikuwa na matatizo. Alimuita fundi wa mitambo kuangalia rununu yake. Nilipomuomba ampigie mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi, alifanya hivyo. Hakumalizia hapo. Muturi anaongeza nikimnukuu, nilimsikia rais akimuuliza Noordin Haji iwapo amemkamata mwanangu, naye Noordin alithibitisha kuwa ni kweli. Rais alimwamuru amwachilie mara moja. Haji alisema atamwachilia katika saa moja. Baada ya saa moja, Leslie aliachiliwa na akanielezea kuwa amefika nyumbani.
Sikia hiyo jo. So how scary is that, that the son of a sitting CS alikuwa abducted na NIS? Kwa sasa tushajua, tumekuwa tukiblame the police for a very long time, kusema the police are involved in these abductions, especially wengi wetu tumekuwa tukifikiria juu ya DCI, but all along hizi abductions zimekuwa zikifanywa na NIS, it seems, and that's very scary because kitu fani ni kuna buda tulibonga na yeye Huatenge waga, unajua ni former special branch, special branch ndio siku hizi inaitwa NIS, na tukibonga na yeye hata kabla nicheki statement ya Justin Muturi, yeye tayari alikuwa shasema ni NIS ina do story. So nakumbuka akisema, alafu siku take as seriously as right now, but look forward to your interview yake, ilikuwa interesting sana. Tulibonga juu ya the death of Mercy Keino, na pia tukabonga juu ya the death of Jacob Juma, Msando pia. So ilikuwa, it's a very interesting conversation. But back to his story. So now the president calls the head of NIS na anamwambia ni aje umeshika huu nini, alafu anamwambia mrelease, alafu anakuwa released immediately. What does this tell us? If NIS was holding Leslie, it seems it's the same NIS ilikuwa ina hold akina nani, akina uboy anaitwa nani, Kibet Bull, and all these people could have been released only with the president's phone call. So by the time the president alikuwa Masai za Homa Bay akisema abductions ita stop, all he needed to do was just call, niaje, achilia maboy immediately, and they'd have been released. But now the funny thing is, right now the biggest supporters of the president, of course, ni wasee wa ODM, and it was very interesting to see Junet Mohamed, because Junet Mohamed always turns everything into an attack on his community, and right now he's the biggest defender of the Ruto regime. So this is what he wrote. Aliandika, it's very unfortunate that a disgruntled group in GOK from a region led by the Wamitego tribalist see Noordin Haji as a soft spot to hit on the president. It began with a statement in Mombasa, now recruited his co-conspirator, the former AG, unable to accept a Somali as DG NIS. I don't want to say that this is a tribal thing, but I don't think it's a tribal thing. What does Justin Muturi have to benefit by saying NIS ilikidnap mtoi wake, while the real people who did it can actually now turn and end up doing it. So that's number one. So I don't think it's about tribe. Alafu historia the Wamitego kutry kubonga juu ya Gachagua is I'd want to know why ameamua kucome out, because this coming out means at some point he has to be fired, unajua, because vile usemaga as a cabinet we have to speak in one voice, blah blah blah. And if he's fired, of course it's going to be good for him politically, because bado atapata the PT card that Gachagua is getting. So there is that side, but that does not take away from the fact that umse alijipeleka kwa police station na akabaki ameandika statement, na kwa hii statement aliandika kuwa it's the NIS that kidnapped his son, alafu akatolea DCI Yongori. So saizi tunajua hii kitu inafanywa na nani, but it's interesting. Let's wait and see what happens. I expect him to be fired like yesterday. And yeah, it's interesting also to see that it's ODM that's going to defend this regime. Yes, ODM ni full of so many clowns that I saw. Fala anaitwa nani jo? Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi alibaki ameishia kucheki Oscar Sudi. Alafu mandi Oscar Sudi alienda kuona Opiyo Wandayi, alafu they took a photo. And hapo unacheki Opiyo Wandayi ameandika "Catching up with engineer Oscar Sudi." This is what we are dealing with, jo. Alafu unachekigi kila mtu alikuwa ananitag kwa hii picha iko so mwafa sione hii, mwafa sione hii, because unajuaga vile mwenjo igio mse. Kama there is someone who's happy with being a CS, it's this guy. And right now he can do anything. Like if all this kidnapping have to continue just for him to be CS, he's going to take it. Ye hajali juu yenyu, na hiyo ni shauri yenyu. So yes, catching up with engineer. Wewe ni engineer wa nini? I think maybe engineer wa illiteracy, but still a lot of buffoonery zimekuwa zikihappen hapa Kenya. So sasa tumeona ukisikia watu wa CSs wanakuwa kidnapped ama abducted, that shows that no one is safe and it's dangerous. Like it's so dangerous out here, but we don't know. But don't forget, as I always say, this danger is also proudly sponsored by ODM, sindio? But still, another interesting thing that happened when all this was happening ni Kabogo. Kabogo alikuwa anakuwa vetted, and when he was being vetted, he said something very interesting. "My first task in office will be to regulate social media." Na hii ndio kitu moja, huu pia ni msee fulani wa like a questionable background and questionable wealth and all that, unajua, but let's put allegedly. So he's that sort of character, and now he's talking about regulating social media. So let's see like the docket that he's been nominated for. So umse alikuwa ana plan ku regulate social media. So now I'd want to know, which social media are we talking about? Are we talking about X? Because X is the biggest criticism weapon against the government. Or are we talking about YouTube? Because YouTube pia ndio the best ikicome to digital economy. Because don't forget, umse alipatiwa, he's going to be anavetiwa as the ICT and digital economy CS. So digital economy, of course, ni watu kama sisi, say tuko YouTube, it's the biggest ikicome to digital. Alafu sasa ndio tuende kwa akina Instagram na hizi vitu zingine, of course advertising your stuff, TikTok, blah blah blah. They all become part of digital economy indirectly, because unazitumia kama an avenue to advertise, then make them watu wakuje customers, blah blah blah. But this guy is saying he's going to regulate social media, and this is going to be interesting because regulating social media here means infringing on the freedom of expression. Yes, but I think the nonsense that's going to come back, ile nonsense ili happen last year, ile last year ama fala wa Kenya Film Commission, whatever board, walikuwa wametumia say letter wakisema that you'll need a license to run a YouTube channel and you'll need to, before you ukirecord video unapeleka kuvetiwa. This is the nonsense that they want to do. And if this nonsense was to ever see the light of the day, this is what I'd say. Kwa msee kama Raila, like how much don't you respect yourself and your legacy? Because the only reason these clowns think they can pull this off is because they have the support of ODM. If they did not have the support of a major opposition party, if that opposition party had stayed as part of the opposition, this nonsense would not even be dreamt about.
But now they're dreaming about this bullshit. We have these clowns who never sat down and earned an honest shilling telling us how they want to regulate the social media, where a lot of Kenyans are earning like legit money, where it's pure, like wase wame work hard waka earn pesa yao, but ama clown anataka kutuharibia. But yeah, expect the abductions to continue. And now let's see if censorship is going to work, because Falaka unataka kujua hata kama anajua VPN ni nini, because with VPN ukituambia ati X sijui itafanya nini, watu wata create pseudo accounts and people are still going to tweet. So kile mnaweza fanya ni mjitoe Twitter, mwache hii ujinga mnafikiri mnaweza regulate. You cannot regulate the internet, it's impossible. The best thing you can do is just shut it down. And if you shut it down, how many businesses are going to be affected? You think people are angry now? Wait till they don't have jobs. So my message to you is, before you take, because this is not a vetting, this is just a public spectacle and it's bullshit. So as you go through this bullshit, you'll get your job, but after you get your job, there is nothing like regulating social media. That won't happen. Unaweza target individuals kama sisi who are going to speak out against your bullshit, but thinking you can regulate the whole nini. Hapo ukikata kichwa moja, another head comes up. This is what used to happen with the Gen Z movement. At some point tuko nafikiria Kasmuel was the leader. Hiyo kichwa ikakatwa. Tukafikiria ni akina nani, anaitwa nani? Tukafikiria ni Hanifa, tukafikiria ni Osama Otero, tukafikiria ni akina Kimuzi, tukafikiria ni Polo Kimani. Alafu hao wote ile time tunaweza sema ni kama walienda up wamedidimia, kichwa poof, inaitwa Kibet Bull ikabaki imetokea. Hiyo kichwa ikapatia the presidency such a big headache, and that's on X alone. Now try and combine everything else and lie to yourself that you're going to be able to regulate social media. And to ODM, fuck off. Iko Nini.